Ni miezi mitatu sasa imepita toka Harmonize alivyoanza kumwomba msamaha mwanadada KAJALA, most especially kupitia katika zile post ambazo alikuwa akizipost, lakini pia tunakumbuka vile ambapo aliweza kuweka bango maeneo ya Kinondoni Manyanya, na ni bango ambalo alilipia takriban pesa shilingi milioni 10 kwa ajili ya bango hilo kuweza kukaa pale kwa takriban ya miezi 6. Watu tumeweza kuona mengi hapa katikati, yamenunuliwa magari mawili, lakini pia achana kununua magari mawili, vimeweza kufanyika vitu vingi kutoka kwa mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO kalebo ya KMW ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 kwenda kwa mtu mzima KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1982. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza ku happen this time around, lakini inabidi ifahamike kabisa kwamba muda huu mambo yako poa, mambo yako good, mambo yako mswano na kila kitu kinaenda kama ambavyo kilikuwa plan to be na kila kitu kinaenda like supposed to be. Sasa nataka nikusogeze kwa kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi na video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza pia atabadilika rangi kutoka kwa red mpaka atakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, maneno yalikuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba Harmonize hajanunua zile RANGE kwa ajili ya mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja. Watu wakaweza kwenda mbali, most especially mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kumjibu mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ni pamoja na mtu mzima Edo Kumwembe. Sasa tukiachana na kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize kumjibu Edo Kumwembe kupitia katika posti zake, bali ameweza kumjibu pia kwa vitendo kwa kuweza kuyaleta magari hayo RANGE Rover mbili, ambapo kuna nyeupe na nyeusi, na anasema kwamba amezinunua kimakusudi kwa lengo la kuweza kuwaonesha kwamba anampenda sana mwanamke wake, kwa sababu yeye anakuambia na V8 mbili ambayo ni V8 nyeupe pamoja na nyeusi, na mwanamke wake ambaye pia ni KAJALA, ambaye pia ashatangaza kuwa meneja wake, anahitaji awe na magari mawili ambayo ni RANGE Rover nyeusi pamoja na RANGE Rover nyeupe. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa nini hayo magari kama umeyanunua kwa ajili ya KAJALA, kwa nini magari anaendesha mwenyewe? Lakini siku ya jana pia tuliweza kuona KAJALA pengine ameshapokea gari hili kutokana kwamba alipost kupitia katika Insta story video fupi ambayo inaonyesha hilo gari, na kikubwa ambacho KAJALA alikuwa akikifanya muda ambao gari hilo limeweza kupostiwa kupitia katika Insta story, anauliza sasa itakuwaje, lakini kwa mambo ambavyo yanaendelea pengine ile gari ameshaweza kulichukua. Lakini kuna picha ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikiwa inamuonyesha mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim, akiwa ameshikilia funguo, na hizo inaonekana ni funguo za gari kabisa, ambapo watu wengi wa mitandao ya kijamii kwenye social network tofauti tofauti, most especially kwenye page za udaku za Instagram, wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ndizo funguo za magari ambayo yameweza kununuliwa na mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang, na namzungumzia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo hiyo. Speaking of CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, as you know kwamba KAJALA ndiye CEO ambaye anakwenda kutangazwa hivi karibuni, na hiyo iliweza kuwekwa wazi na mtu mzima Chopa. As you know kwamba Chopa ni mmoja kati ya mameneja wa Harmonize wa muda mrefu, amekuwa naye akiwa anafanya naye kazi kwa muda mrefu pia. Ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kutangaza kwamba KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao ataweza kudondoka ndani ya mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kikimuhusu mtu mzima KAJALA kuweza kudondoka katika mipaka ya Konde Music Worldwide. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba KAJALA anaenda kuziba pengo la mwanadada Mjerumani, mmoja kati ya wadada ambao walikuwa ni mameneja wa Harmonize, lakini this time around hatumuoni tena. Watu wanadai kwamba ameji multiply by zero, hayupo tena pale Konde Music Worldwide. So let us wait and see, na tegemea kama na kweli atakuwa ameziba pengo la mtu mzima Mjerumani, tutaweza kujulishwa na Harmonize au na uongozi wake kama ambavyo wamekuwa wakitujulisha day and night, January to December, Monday to Sunday, na morning till next morning. Watu walikuwa wanaweza kana mbali na kusema kwamba pengine Harmonize anazo dalili za kushuka kimuziki. Kwa Kwa sababu yule chawa au moja kati ya watu ambao walikuwa ni wataka wa karibu si mwingine ni mtu mzima H baba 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 H baba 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 baba, kwa kudai kwamba mtu mzima H baba ameweza kumkimbia na kuelekea upande wa WCB Wasafi. Lakini pengine kwa hichi ambacho kinazidi ambacho kitaweza ku happen siku ya kesho, pengine kinaweza kuwa prove wrong watu ambao walikuwa wakisema maneno hayo. Kesho kuna nini? Kwamba siku ya kesho mtu mzima Harmonize ameshatangaza kurelease ngoma yake pamoja na Mabantu, na anadai kwamba ni moja kati ya ngoma kali, na anasema unaweza ukaiita Asante na Kwaheri, na ni ngoma ambayo ameshirikisha Street Kings. Tunajua the way ambavyo Mabantu wameweza kushika wameshika sana mtaani, the way ambavyo wanazidi kukiki, the way ambavyo wana hit, the way ambavyo Mabantu wanajua kuwalenga wale watu ambao wahuni ambao wako mtaani. Sasa ngoja tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kita happen kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Mabantu, na hii itakuwa ni kwa mara ya pili, as you know kwamba release yao ya kwanza au ngoma yao ya kwanza kati ya Harmonize pamoja na Mabantu ilifahamika kama Unapunguza Utamu Remix, ambayo Mabantu wenyewe ndio waliomshirikisha mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO wa record label hiyo. Na ngoja tusubirie tuone sasa ni kitu gani ambacho kitatokea hapa katikati kikiwahusu wawili hawa, na tunajua the way ambavyo wamekuwa wote ni watu ambao wako talented, lakini ukiachana na watu kuwa talented bado ni watu ambao na ni wabunifu, tunaweza tukasema wako creative na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo tunategemea kwamba hapa katikati tutaweza kuona vitu vingi sasa vikiwahusu wawili hao au watatu hao, kwa maana ya Mabantu pamoja na mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo. Lakini kwa mwanadada KAJALA pengine imeshathibitika kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamerudi sasa kwenye mikono ya Harmonize. Ukiachana na KAJALA kurudi kwenye mikono ya Harmonize, pengine comment ambayo Harmonize ameidondosha mapema hii leo kwenye post ya mwanadada KAJALA pengine imeweza kuweka wazi kwamba lile penzi limeweza kurejea kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Ameweza kuweka comment na kumwambia kwamba next time ataweza kumpeleka Maldives na sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kula bata. Maldives ni moja kati ya kisiwa ambacho kimekuwa kinapokea watalii wengi kwa mwaka, na anamwambia KAJALA kwamba muda wowote hivi wanaweza kaondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuelekea Maldives kwa ajili ya vacation na kuweza kupata vitu tofauti tofauti. So nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utayaona maandishi ni video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukideserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Pia utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Don't get it twisted, tumekuwa ni watu ambao tuna unlock zile infotainment zote kali. Endelea kubaki na sisi mwishoni mwa video hii, usisahau kutudropshia maoni yako ya comment section, lakini pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona mabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, afu itatokea alama ya kengele utaibonyeza, na hiyo itakupa uhakika wa kwamba utakuwa ukipata zile infotainment zote kama ambazo tutakuwa tunaziunlock hapa hapa Elly Media. I got no more words to say, but what I can say, thank you for each and everything. Mnatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa mna deserve. Na sign out.